Alichukua eneo langu akakata miti akachukua mbao, ananinyanyasa. Hata nikienda kwenye eneo ananiletea watu wa kuniua, na hata evidence ninayo.
Haya, usiendelee.
Mimi na eneo langu Nyanga nimepanda paini karibia 5,000.
Ehe.
Mimi na mume wangu tumeanza hili, nimenunua hilo eneo kwa watu ambao walirisishwa la kimila. Baadaye mwaka 2014 niliomba wanipimie
Bibi yangu niambie, tati hapa kuna mwarobaini. Wewe sema mimi fulani, tatizo langu ni hili, nimekuhamia kwa fulani.
Tatizo langu ni kwamba Deusi Mtakyawa
Mtakiawa.
Deusi Mtakyawa alikuwa diwani wa pale hapo Nyanga.
Ehe. Wapi? Ehe. Alichukua eneo lako.
Alichukua eneo langu akakata miti akachukua mbao, ananinyanyasa. Hata nikienda kwenye eneo ananiletea watu wa kuniua, na hata evidence ninayo.
Haya, usiendelee. Anaitwa nani?
Deusi Mtakyawa
Deusi Mtakiawa yuko hapa?
na grupu lake. Alafu
Diwani mstaafu.
nini nani
Diwani wa hiyo kata yuko wapi?
Wanyanga alikuwa ndio aliochukua.
Diwani wa sasa hivi yuko wapi?
Baadaye nimeshinda kiwanja,
Ngoja mama yangu, diwani yuko wapi? Haya, hiyo eneo lako na hati yake.
nao mchoro hapa sijapata kwa sababu ananikatalia, hata nikienda halmashauri hawataki.
Hati hujapata ila una mchoro. Haya, na ukienda halmashauri hataki.
Hata huyo Katres amechukua viwanja vingi pale na wanajenga, nikiwaambia wajenge alihamishwa, viwanja vyake viko pale kwenye eneo langu.
Huyo huyo kata aliyehamishwa. Sasa tuna watu wa TAKUKURU hapa. Anasi wapo? Watu wa TAKUKURU. Hebu tuombe taarifa, mtatusaidia, mkuu wa mkoa atatusaidia taarifa ya hiyo Katres. Katres
Katres alikuwa pale.
aliyechukua na yeye eneo lako. Kwa hiyo kachukua sehemu ya nyingine ya huyu mama nyingine.
Amechukua na nani hakimu ametoa zuio la kutojenga. Huyo Katres ndugu zake bado wanajenga na wanasema watanionyesha mimi kama sheria inachukuaje mkondo wake.
Mama usio na shaka, CCM iko kwa ajili yako.
Asante sana.
Mheshimiwa DC, niongezee mama yangu kwenye orodha yake.
Kasumba, nimedhulumiwa ng'ombe zangu 5, ndiyo, na nilimkamata mwizi 2013 nikashinda kesi, lakini sijawahi kupata barua ya kukabidhiwa.
Ndio. Ng'ombe na nani? Ehe. Ndio. Ndio.
Na huyu niliyemkamata alisharuhusiwa, anaendelea na maisha yake, ng'ombe zangu sikuzipata. Alafu nilimkamata nazo kabisa mpaka nyumbani na OCS wakaenda mpaka pale, lakini sijawahi kupata barua ya kukabidhiwa. Nilishinda kesi tangia 2013
Haya. Kesi ulishinda wapi?
Mahakama Kuu,
Na hukumu nayo.
ndiyo iko nyumbani,
Sasa mama, utaratibu wa kesi unajua ukoje? Ukishashinda kesi kuna kukazia hukumu.
Ndiyo nilikazia.
Alafu unapewa kibali cha kwenda kuchukua.
Alikataa hakimu kunipa barua, nikatembea mpaka nikashindwa, nikakaa kimya. Lakini tangia hapo na hata kwa mbunge nilishaenda, akasema nitatekeleza, lakini kazi ni.
Sasa unajua mimi kinachoniuma siku zote ni kitu kimoja. Ni machozi ya watu kama hawa ambao hawana mtu wa kuwasemea.
Una baya baba, una baya.
Yaani mtu anafuatilia barua yake ili apate haki yake, ananyimwa. Sasa uzuri ni kitu kimoja. Mkuu wa mkoa huyu katiba imempa mamlaka ya kuwa mwenyekiti wa mwenendo wa nidhamu ya majaji katika ngazi yake. Naomba ukamwone na mimi nitapata mrejesho.
Mimi nilinyang'anywa haki zangu tangu mwaka 2008 hadi wa leo niko mahakamani nazunguka, nishachoka, nimeishi maisha ya kupanga, nimeshinda baraza la kata Nshambya, nikashinda baraza mahakama ya wilaya, wakanikabidhi baraza la kata, mtendaji wa kata, lakini hadi wa leo nimedhulumiwa, hizo haki zangu zimeuzwa, nimezunguka mahakamani. Mheshimiwa, nimechoka, naomba unisaidie.
Hukumu ya mahakama ilikutambua.
Amina, nilikabidhiwa mara mbili.
Nishakabidhiwa mara mbili baraza la kata Nshambya pamoja na mahakama ya mwanzo kupitia marehemu Deriki aliye ndani hukumu, nikakabidhiwa na kata, mtendaji wa kata Nshambya kwa Mheshimiwa Byabato
Mahakama kata ipi? Kwa Mheshimiwa Byabato.
mbunge.
Ah, okay. Jina lako nani?
Naitwa Selina Modesti.
Kwa hiyo baraza la mahakama ya kata lilikupa uhalali. Haya, mtendaji wa kata yuko wapi? Hiyo kata unatajwa. Mtendaji yuko wapi? Ameshakabidhiwa mara mbili, hakuna alichokipata. Ni mpiga kura wako kwenye kata yako. Hatua gani umechukua?
Ni kwa mara ya kwanza kusikiliza, ni kwa mara ya kwanza kumsikia, hata yeye anathibitisha hapa. Sijawahi kupokea kesi yoyote, labda angesema ni mwaka gani. Lakini kwa mwaka 2020 mpaka sasa sina kesi hiyo. Labda yeye angesema ni mwaka gani, ningeweza kujua niweze kuchukua hatua hiyo.
Sasa twende tu kwa kifupi. Mama yangu kipenzi, huyu si ndio diwani wako na ndio meya wetu wa hapa mjini, na wewe ulishinda kesi mara mbili ukakabidhiwa, matokeo yake hujapewa chochote kile.
Ndio, ndio. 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 Amina.
Sasa ukweli uko hivi, kama hiyo taarifa ni ya ukweli,
Ni ya ukweli na vielelezo vyote.
sawa, huyu meya wako sasa hivi unamkabidhi, sasa hivi kabidhi hizo nyaraka zake. Mimi kesho kabla sijaondoka hapa,
Mheshimiwa, naomba samahani, sijazileta maana sikujua kama lina nitazipeleka kwenye
wala hata haina shida, huyu mkabidhi, na yeye analo jukumu. Bahati nzuri ana kofia mbili, upande mmoja ni meya, lakini upande wa pili ni diwani wa kata yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ana kadi ya chama chetu huyu meya, una kadi yetu.
Asante sana, nimeipokea maelekezo, nimeyapokea.
Haya
Asante. Kwa majina naitwa Florida Christian, mkazi wa Kagondo na ni mjumbe wa halmashauri kuu UWT kutoka kata kwenda wilaya. Mheshimiwa, mimi tulikuwa na ardhi yetu ya ukoo Nshambya. Hayo malalamiko nimeisha sumbuka sana tangia 2005 wanatusumbua, akiwepo mpango miji Catless.
haya, ngoja ngoja ngoja, watu wa ardhi wako wapi?
Sika tatizo ni mimi, viwanja hivyo na kata ilivitambua, hata manispaa yenyewe hapa inavitambua kwamba ni vya ukoo. Nikienda na nikawaambia naomba document, hawataki kunipa document yoyote.
Anayekunyima document ni nani?
Ni huyo huyo Catless.
Unamfahamu Katres?
Maana
Yuko hapa?
Alihamishiwa manispaa jiji la Mwanza, lakini kwa nafasi yake nipo mimi.
Alihamishiwa Mwanza.
Alihamishiwa Mwanza wa kawaida tu wa kikazi wa kuboresha, hana mgogoro mmoja.
Sababu ya uhamisho, hana migogoro mingi hapa.
anayo mingi mingi kabisa. Bukoba akaacha mgogoro sana hapa.
Wana Bukoba, mnamfahamu huyo nani? Anaitwa nani?
Catless,
Mnamfahamu Katres? Eh? Ah, sikizeni. Tuna safari ya kwenda mbinguni. Na waongo mbinguni hawaendi. Na chama chetu moja eneo muhimu katika kiapo chetu, fitina kwetu nini?
afisa mpango miji manispaa walivichukua.
Twende taratibu tu mama.
Ndio.
Ngoma hapa hailali. Jibu ni kwamba afisa mpango miji aliyopo anasema na kufahamu, na katika viwanja 54, viwanja 44 katika upande wa urasimishaji vilibainika katika wananchi 60, miongoni mwao wewe na kaka yako mliwauzia.
Ndio na nne.
Swali langu, katika vile ulivyouza ndio unadai au unadai vile ambavyo vilibaki baada ya kuviuza vile vingine?
Nadai ambavyo walivichukua kwenye eneo langu, waliouza ni kaka zangu, wengine wameshatangulia mbele za haki. Lile eneo walivyovichukua vile viwanja vinne ni eneo langu, na mimi pengine sikuwepo.
Haya, hamna pressure. Katika viwanja 54, 44 vilipatikana watu 60, vinne vya kwake viko wapi?
Mheshimiwa, sasa nirudi kwenye sawa, twende kwenye historia ya mgogoro wenyewe jinsi ulivyokuwa.
Twende kwa ufupi tu.
Awali ya yote eneo
Nimeuliza mimi viwanja vinne vipo havipo?
Mheshimiwa, vipo na walio vipo na waliokuwepo wanavyo.
Vipo. Ehe.
Wakati tamko linatoka la kufuta zile miliki za awali, walikuwa na hati ambazo ziliandaliwa kabla ya mwaka 2020.
Ehe. Wale kina nani?
Kuna
Walivipataje?
walipewa na halmashauri ya manispaa.
Walipewa kwa nini? Walivitoa kwa nani?
Upangaji na upimaji wa awali mheshimiwa, ulikuwa umetumia fedha za serikali na kitu naam.
Bana, kumbuka unaongea na mkuu wa mkoa mstaafu. Najua sheria za ardhi.
Ndio mheshimiwa.
Watu wa ardhi mlipata wapi hivyo viwanja vinne mkawapa watu wengine?
Mheshimiwa, utaratibu uliokuwa umetumika kupanga awali ni kwamba
Mnachukua eneo lake.
sehemu ya viwanja vilikuwa vinarudi,
Aya, sawa. Alilizia mwenye eneo.
ilikuwa kwenye.
Ni wilaya gani mamangu?
Ni kata ya Nshambya Kyabitenge. Mheshimiwa,
Ngoja, ni wilaya gani?
Bukoba mjini.
Ni Bukoba mjini.
Ndio.
Aya, mkuu wa wilaya Bukoba mjini kwa wapi? Iko tabia moja ya baadhi ya watendaji, sio wote, wa ardhi. Na ndio maana tulipokuwa Dodoma, chama kilimwekeza waziri wa ardhi, na hivi tunavyoongea anafanya kazi yake vizuri sana ya kusikiliza kero. Moja ya tatizo la baadhi ya watumishi wa ardhi ni kuchukua maeneo ya watu, alafu kwenye kupima wanajitengenezea utaratibu wa kujichukulia viwanja kwenye eneo la mtu kwa kigezo cha kusema sheria sheria. Sheria inamtambua mwenye ardhi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kaa na mama yangu hapo, kaa na mtu wa ardhi. Kabla sijashuka hapa, mniambie viwanja hivyo vinne viko kwa nani? Naomba bibi yangu hapo mwenye